Kwa mara ya kwanza kabisa huyu mchizi anapata penzi la mdada ambaye anampenda muda mrefu sana, lakini huyu binti ni mrembo kishenzi na anapendwa na matajiri wengi hapa mjini, na mchizi ni maskini tu. Leo hakuamini kabisa. Ungana na mimi katika picha hii hapa ili uone mapenzi matamu mzee. Ukweli ni kwamba mapenzi ya kweli yapo, na leo tunaonyeshwa mdada mmoja mzuri kishenzi pale mjini, anaitwa Angel. Angel ni mdada anayeuza mwili na gharama zake ziko juu kinoma, ila kila mtu atafanya lolote ili aweze kulala naye hata usiku mmoja, na kila aliyepata nafasi ya kulala naye alijihisi mwenye bahati sana. Na hapa Angel anajaribu kukumbuka matukio ambayo amekutana nayo akiwa utoto. Angel aliishi na mama yake na waliishi kwa furaha sana mpaka pale baba yake alivyotokea. Huyu mzee anaitwa Alex. Alex aliachana na mama yake Angel kitambo kweli yani, na sasa alikuja kumind mama yake Angel kwamba yeye hamuhitaji Angel, na haya maneno yote aliyasikia Angel akiwa bado ni mdogo sana. Basi alilia kinoma Angel, na baada ya muda Alex alituma barua kwa mama yake Angel kwamba anawanyang'anya nyumba wanayoishi pale, hivyo waende wakatafute sehemu nyingine ya kuishi, kwani hataki tena kuwaona. Na hapo ndiyo maisha magumu ya Angel yanaanza. Angel na mama yake katika kujitafuta, ilibidi mama yake Angel aende kuuza bangili zake akiamini zina thamani kubwa sana. Baada ya Sonara kuzicheki akasema ni feki, hivyo hakuwapa pesa yoyote. Basi Sonara akaingiwa na tamaa ya kumtamani mama yake Angel, akamwambia hata kama hii ni feki, wewe ni mzuri zaidi, ukifanya kazi na mimi utapata pesa sana. Basi mama yake Angel hakuona namna, ilibidi akubali ili aweze kupata hata sehemu ya kuishi. Na baada ya hapo Sonara huyu akaanza kuwa anamtumia mama yake Angel. Siku moja mama yake Angel alipata kuugua sana na hii ilimfanya akafariki. Maisha ya Angel yanazidi kuwa magumu, na huku tunarudi kwa mchizi mmoja huyu, yeye ni mkulima anaitwa Michael. Michael ni mchapakazi sana katika shamba lake, lakini pia huwa anapenda sana kusali. Leo hii aliingia kanisani na kuanza kumuomba Mungu kwamba ampatie mwanamke ambaye anaweza kaishi naye kwa upendo sana. Na jioni hii Michael alienda mjini kufanya shughuli zake za kawaida, na mara ghafla anamuona msichana fulani akiwa amezungukwa na watu wengi, mzuri kishenzi. Na hapa Michael alitokea kumpenda sana, na huyu ndio Angel ambaye tunamzungumzia toka mwanzo. Sasa ameshakuwa na amechota hisia sana za Michael. Michael alichokifanya ni kumuuliza rafiki yake, kwani rafiki yake anaonekana ni janja janja sana. Rafiki yake akamueleza kwamba huyu ni mwanamke wa gharama sana kumnunua na ni mwanamke ambaye anaishi katika jumba la kifahari hapa mjini. Matajiri wamekuwa wakimgombania ili waweze kulala naye hata kwa usiku mmoja. Basi Michael baada ya kusikia hivyo hakuweza kujali, akaamua kwenda kuangalia namna na yeye kupata nafasi ya kuingia kwa Angel. Na kwa mara ya kwanza kabisa Michael anapata nafasi ya kuingia hapa ili kukutana na Angel. Na hapa Angel tayari kashajiandaa kwa mashambulizi. Angel alijaribu kumuuliza Michael ni kipi amfanyie ili awe na furaha, lakini Michael alichojibu ni kwamba yeye hayuko pale kwa sababu ya iko kitu, nahitaji tu kuongea na wewe, sipo sawa na wengine. Aliongea Michael, mimi ni mkulima na nafanya kazi zangu za shamba, naomba nikuoe. Basi Angel kusikia hivyo alianza kumcheka Michael kishenzi. Hii ni mara ya tano watu wanakuja wananiambia wanioe, watu huja kusema maneno mazuri kwangu. Basi na muda wa Michael ukawa umeisha, akaambiwa atoke nje. Michael hakuweza kukata tamaa, na hii ni siku nyingine anarudi kuendelea kutupa mawe, na hapa alilipia mara mbili ya zaidi ambacho anatakiwa kulipa ili tu aweze kuongea na huyu mtoto. Akamwambia, nilikupenda mara ya kwanza kabisa na kuona, nahitaji tuondoke wote ili tuishi pamoja milele. Angel akamjibu kwamba unapoteza pesa zako na muda wako pia, njoo tufanye ambacho unahitaji kufanya na uendelee na mambo yako. Muda wa Michael ukaisha tena, kaja kutolewa na bodyguard. Basi rafiki yake Michael alianza kumshauri Michael kwamba Angel sio mtu sahihi sana kwake, na mchizi Michael akasema kwamba yeye anataka ajaribu tena zaidi. Basi leo mchizi alirudi tena kwa Angel na kuanza kumuuliza maswali sana Angel, kwa nini anataka kuishi maisha yale, na je anafurahia, na kwa nini hamuelewi mchizi. Na mchizi akampiga kisi na kumuuliza kwamba vipi, hausikii chochote? Yani wewe huoni kabisa kama ninakupenda? Je, wewe haunipendi? Angel akamwambia kwamba mimi sisikii chochote na wala sihitaji kuolewa na wewe, wewe ni mkulima tu na hamna chochote. Michael alijisikia vibaya sana na maneno ya Angel, akaamua kuondoka taratibu. Na hapa tunarudishwa katika utoto wa Angel. Alikuwa na mzee ambaye aliwalea yeye na mama yake. Huyu mzee alitaka kwenda kumuuza Angel na akampeleka kwa bosi mmoja hapa, na huyu bosi ni katili kinoma. Baada ya kumuuza Angel, wakati anadai pesa yake, yule mzee aliuliwa pale pale na washikaji wa huyu bosi. Huyu bosi anaitwa Duke. Alimuua yule mzee pale pale mbele ya Angel, na mwamba akamwambia kwamba kuanzia leo utafanya kazi kwangu, ikiwa Angel bado ni mdogo sana. Na hapa tunakuja kumuona Angel akiwa tayari amekuwa mkubwa sana na roho yake ilishakuwa ngumu kinoma, haogopi chochote. Na mara anamuona baba yake ambaye ni yule Alex. Alex hakuweza kumfahamu kabisa Angel, ila Angel alimtambua kuwa ni baba yake. Sasa mzee Alex akamnunua Angel akijua tu ni malaya, na baada ya kuingia chumbani Angel anakuja kumwambia kwamba yeye ni baba yake. Alex alijilaumu sana kwamba yeye ndiye ameharibu maisha ya mwanae, basi akajilepua risasi na kufa pale pale. Na huku kwa Duke kuna maza mmoja anamsaidia nauli Angel ili aweze kutoroka, na Angel ndio kufanya hivyo na kutoroka pale kwa Duke. Baada ya Angel kufika mjini, anakumwa na kizaazaa cha kukabwa, madem fulani wanampiga kinoma na anaachwa pale akiwa hoe, ameibiwa kila kitu. Kuna mwanamke anaitwa Duchess. Duchess alimuokota Angel na kwenda kumhudumia ili aweze kupona majeraha. Na hapa baada ya kupona, Duchess ndio kumuingiza katika biashara ya umalaya, na ndio huyu ambao bado tunaendelea kumuona hapa hapa kwa Duchess. Na leo alikutana na rafiki yake, rafiki yake kumuuliza, anamwambia napata wakati mgumu sana nikimfikiria Michael, na hapa nahitaji kuacha hii kazi, siwezi nikaendelea nayo tena. Nimekusanya vijisenti vya kumlipa huyu mama ili niachane na haya maisha nikatafute maisha mengine. Sasa huyu ni Angel alitaka kufanya maamuzi hayo, na hapa alikuja kumpa taarifa Duchess kwamba sasa anataka kuachana na biashara yake ili aweze kuondoka na kumuomba visenti vyovyote ambavyo anaweza akawa navyo ili amsaidie, lakini Duchess akamkataa na Kumwambia unataka kuondoka hapa, utakaa wapi? Nakupa kila kitu hapa, unakula bure na unalala bure, utaenda kuishi wapi? Sasa Angel tayari alishafanya maamuzi, alipaniki kinoma, akamwambia kwa hasira Duchess kwamba naomba pesa yangu, na Duchess akapaniki na yeye katika kupigana na Angel. Hii inamfanya Duchess amwite bodyguard wake na kuanza kumdunda Angel. Angel alipigwa kinoma, na leo Michael anakuja kumuona Angel akiwa yuko hoi kinoma kitandani. Michael akaomba kuondoka na Angel, lakini Duchess akagoma, akasema na deni langu. Michael hakuona namna, aliomba kulipa deni lote ili aweze kumchukua Angel, na basi akafanya hivyo. Basi mchizi alimchukua na kumpeleka kwake, huku Angel alimwambia unatumia pesa nyingi sana juu yangu mimi, na Michael akamwambia kwamba hilo halina shida, nilichohitaji ni kukuondoa pale. Angel akamwambia kwamba akishapona atamrudishia pesa yake yote na nitaondoka, siwezi kuwa mtumwa kwa kuolewa na mtu mwingine. Michael alicheka na kumwambia kwamba ndoa sio utumwa. Michael akachukua nguo na kumpa avae. Angel akauliza kwamba hizi ni nguo za mke wako? Hapana, ni nguo za dada yangu, alifariki mwaka mmoja uliopita. Mume wake waga anaishi naye hapa, lakini kwa sasa yuko mjini huko anafanya maisha yake. Basi Angel akachukua zile nguo na kuvaa. Baada ya kupona, Angel alikuwa mwanamke mzuri sana, alizidi kumchanganya Michael, na leo alimuomba kufanya naye kazi za shambani. Basi Michael alimfundisha taratibu na Angel alianza kuweza kujua kazi za shambani. Basi hapa Angel anafurahia maisha mapya haya, na Michael kwake ni maisha mapya ya furaha kinoma kumuona Angel pembeni yake. Na hii ndiyo siku ya kwanza kabisa Michael anaanza kulipata kiss kutoka kwa Angel wakati wanapiga story huko. Hii inafanya usiku huu unakuwa ni wa moto kishenzi kwao. Basi wanafanya yao fresh tu, na leo shemeji yake Michael anarudi nyumbani. Huyu anaitwa Paul. Kukutana na Michael, Michael ana furaha sana na kumwambia kwamba yeye tayari ameoa, na akamchukua Paul ili kwenda kumuona Angel. Paul alimtambua Angel, alimjua kama ni malaya tu pale mjini, lakini hakuweza kuongea chochote. Baadaye Paul anaanza kuzungumza na Angel, anamwambia kwamba Michael ni mwanaume mzuri sana, anahitaji mwanamke anayemfaa, lakini sio wewe. Angel akasema alinichagua na yote akiwa anayajua, kwa hiyo naomba ukaongee naye yeye. Sasa Paul wakati anaenda kuongea na Michael anamsema vibaya sana Angel. Michael alichukia na kumdunda sana Michael, akamwambia usiweze kumuongelea chochote yule mke wangu. Moja kati ya kitu ambacho kinamuumiza sana Angel na asitamani kabisa kuolewa ni kwamba wakati yuko kwa Duke aliweza kutolewa kizazi ili asiweze kuzaa kabisa, na hii ni kitu ambayo inamuumiza sana na inamkatisha tamaa sana kukaa na Michael. Lakini Michael hatambui chochote. Leo katika mizunguko wanakuja kukutana na familia moja ambayo haina sehemu ya kukaa, na mmoja wao Elizabeth ana mimba. Basi Michael na Angel wakawakaribisha katika nyumba yao, wakaanza kukaa nao wale. Huyu mama alikuwa na mtoto mkubwa ambaye anaitwa Mary. Basi Mary alikuwa rafiki yake Angel, na huku yule mama alijifungua mtoto wa kiume, na ikiwa Mary na Michael walianza kuwa karibu wakiwa wanamchezea sana mtoto, Angel anawatazama na kuanza kuwaza kwamba hawa wanaweza kuwa wachumba wazuri sana na wakapata familia nzuri. Leo Angel alitaka kufanya kitu cha tofauti sana, akamwambia mchizi kwamba ampeleke sehemu ambayo wataliona jua kwa uzuri sana, na mchizi akamchukua na kumpeleka huko. Basi kama kawaida, kutokana na mandhari mazuri yale, Angel akampa tunda Michael. Michael alienjoy kinoma na alijiona ni mtu mwenye bahati sana kuwa na Angel. Na leo asubuhi kabisa Angel aliamua kutoroka na mtu ambaye amekutana naye asubuhi sana, ikiwa wengine wote wajaamka. Na hapo aliacha barua. Wakati huo anaiokota Mariam. Mariam anakuta barua imeandikwa kwamba Mariam na Michael wanaweza wakawa wapenzi wazuri sana. Yeye ameamua kuacha na kuamua kuondoka, na ile barua akampatia Michael. Michael aliumia sana. Basi huku alikotokea anakuwa mfanyakazi wa hoteli moja hapa. Sasa mfanyakazi wa Duke anakuja kumuona Angel, na usiku huo Duke anaenda kuchoma ile hoteli, kaichoma kinoma. Asubuhi hii Angel anaokota kuni na mabaki ya vitu ambavyo vilibakia baada ya hoteli kuchomwa. Ghafla anakuja kutokea Duke. Duke akamwambia Angel kwamba unatakiwa uje na mimi twende ukafanye kazi kwangu, lakini Angel akajaribu kugoma. Duke akamwambia kwamba usipokuja nitamuua huyu ambaye anakupa kiburi mwenye kihoteli hiki ambacho na mimi ndiye niliyekichoma jana. Basi Angel ili kulinda nafasi ya mama ambaye amechomewa hoteli asiuawe, ilibidi akubali kwenda kufanya kazi na Duke. Baada ya kufika katika eneo la Duke, anakutana tena na watoto wa kike wadogo. Aliwaonea huruma sana, kwani maisha yao nao wanaenda kuharibikiwa. Basi Duke aliweza kumpiga biti Angel kwamba asijaribu kabisa kutoroka tena, kwani atamuua. Na hapa ni siku ambayo anatakiwa amtambulishe Angel mbele ya watu. Basi sasa Angel alianza kufikiria, kwani hana cha kupoteza, inabidi tu aseme ukweli wa Duke. Basi kapelekwa pale stejini ili aweze kujitambulisha na kuweza kuongea. Mara ghafla akaanza kuongea uchafu wa Duke, kila mtu akawa anashangaa. Duke akaanza kujitetea kwamba anakosea, anadanganya huyu, na akampeleka ndani ghafla ili aweze kumdunda. Wakati anataka kumdunda, kuna mchizi mmoja hivi ambaye ni mfanyakazi wa Duke akamchapa Duke, na hapa ndio watu kuanza kupiga kelele na wao wakamind sana Duke, na Duke ilifikia hatua ya kunyongwa. Na hapa Angel ndio kuwa na uhuru, na picha yetu inakuja kuisha hapa. Angel ametafuta namna nyingine ya kuishi, alianzisha kituo cha kulea watu wenye matatizo kama yake. Wakati anaendelea kulea huku, anakuja kumuona Angel akiwa amependeza na akiwa anatembea, ilibidi aanze kumfuatilia. Baada ya kukutana naye, Paul alijaribu kumuuliza kwamba yeye anafanya nini sasa huku. Angel akamuelezea kwamba yuko katika hii shule ya kuweza kulea watoto au wanawake ambao wamepitia maisha magumu na wanahitaji kubadilisha maisha yao. Basi Paul alifurahi sana, na Angel aliwaulizia kuhusiana na Michael na Miriam wanaendeleaje. Paul akasema mimi ndiyo niliyemuoa Mariam. Angel alishtuka sana, ulihisi Michael na Mariam wanaweza akawa pamoja, lakini ni kwamba Michael anamuona kama dada yake na mimi ndio niliyemuoa, ila Michael Hajaoa mtu yoyote, bado anaendelea kukusubiri akiamini utarudi na utakuwa naye. Basi Paul alimuomba Angel kwamba kesho aweze kuondoka naye ili aende akamuone Michael. Angel alikubali. Wakati jamaa anafanya kazi zake huku, mara ghafla anamuona Angel akiwa anatokea. Basi Angel alikuja kumuomba samahani sana Michael kwa yote aliyoweza kumfanyia, lakini amegundua kuna upendo wa kweli sana ndani yake Michael. Na hapa Angel kamnamba bonge la kisi Michael, na picha yetu ndio inaisha hivi kwa furaha. Michael sasa ameweza kumpata Angel tena. Kwa picha nyingine kama hizi, basi usisahau kusubscribe. Mimi nareta wako Buda Aid.